Karibuni katika somo letu la nyota na mada mbalimbali. Siku ya leo nazungumzia nyota zinazozimwa nguvu. Jifunze elimu ya nyota zinazozimwa nguvu na nyota zinazoweza kuangushwa kinguvu. Ni nyota ambazo zinakuwa na nguvu kubwa. Baada ya muda nguvu hizo zinazimika au zinapotea, kwa wale watu ambao wananisikiliza kwa makini, kwa wale wahusika. Nyota kuzimwa nguvu ni kupotezwa uwezo wako uliokuwa nao au nguvu uliokuwa nayo iliyokuwa ikikuongoza kwa kupata mambo yako makubwa, au ni nyota ambayo inakuwa na nguvu kubwa sana. Nyota hizi mara nyingi huchukuliwa na huweza kutumika na watu wengine kama hujaweza kufuatilia mambo hiyo au mambo hayo, na huweza kutumika na watu wengine. Kwa kufanya nyota yako uijue kama inatumika vizuri ni kuangalia mipango yako na mambo yako kama yanaenda sawa. Kwa hiyo ili usiweze kufanya kitu chochote nyota yako inapozimwa nguvu, ni lazima mambo yako yaharibike, unakuwa huna jinsi. Kwa mfano, mtu alikuwa ni mchezaji mpira, akawa na nyota kubwa sana katika mpira. Nyota yake ikizimwa, huwa anakuwa hana tena uwezo wa kung'ara au kukubalika katika mpira au kumudu au kuweza kuonyesha ule uwezo aliokuwa nao wakati nyota yake ilikuwa iko juu au ilikuwa ina nguvu. Na mtu mwingine ambaye anaweza kuzimwa nyota mpaka watu wakajua kabisa hii nyota imezimwa ni watu wanaojulikana kama wanamuziki. Unaweza kuta mwanamuziki anavuma sana na baadaye anakuwa tena hayupo, anakuwa tayari nyota yake imeshazimwa au imeshazimika. Kwa wale wafanyabiashara, nyota yako inapokuwa imezimwa, huwezi kufanya kitu chochote kikaenda. Unaweza ukafunga biashara au ukaacha biashara au ukauza duka lako au ukauza kampuni yako kwa mtu mwingine, kwa sababu unakuwa huwezi kukubalika tena sehemu yoyote nyota yako inapokuwa imezimwa. Na vile vile nataka nikupe siri kubwa tu, nyota yako inapozimwa na maono yako yanakuwa yanazimwa, yani upeo wako na zile fikra zako za maendeleo zinakuwa zinazimika, huwezi kuzifikiria na kuzifanya tena. Ndo unakuta nyota imezimika au imezimwa. Kwa hiyo utashindwa kumudu vitu vingi ambavyo ulivyokuwa ukivimudu. Na kama wewe ni mfanyabiashara, nyota yako ikizimwa, lazima uyumbe katika biashara yako, au ushindwe kufanya biashara yako, au ushindwe kuona kipato katika biashara yako. Kama wewe ni mchungaji, ni shehe, ni mtaalamu, nyota yako ikishazimwa, huwezi kuonekana tena, huwezi kuwa na nguvu ya kufanya kitu chochote, na huwezi kuhubiri ukasikilizwa au ukasimama sehemu yoyote ukahubiri, utabezwa na upande wa riziki pia utayumba. Kwa mtu ambaye alikuwa juu sana kinyota, nyota yake inapozimwa anakuwa chini. Anakuwa chini. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuzingatia kwamba unanyanyua nyota yako au unaweka nyota yako sawa, ili nyota yako irudi katika maono, irudi katika vitu ilivyokuwa ikivifanya na unaona vinakuwa vyepesi, irudi kuwa na mvuto wa kukubalika tena na watu, kuaminiwa tena na kupewa uongozi. Unaweza kukuta viongozi wengine walishatawala muda mrefu huko nyuma, lakini bado unakuta wanarudi madarakani. Kwa nini wanarudi madarakani? Wanarudi madarakani kwa sababu power zao wanazirenew, zinakuwa bado zina nguvu, anakuwa bado na nguvu ya kukubalika, kusikilizwa, kuaminiwa na kupewa dhamana ya kuongoza tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinajitokeza kwa wale watu ambao wana vipaji vikubwa au wana nguvu kubwa. Kwa watoto wadogo ambao wana maono makubwa au wana vipaji vikubwa, wazazi wao ndo wanatakiwa kulinda vipaji vya watoto wao na kuviangalia vipaji vya watoto wao ili visiweze kuzimwa au kupotezwa, ili viweze kuja kuwasaidia huko mbeleni au huko baadaye wanapokuwa wakubwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana mtoto wake ana kipaji kikubwa, ana maono makubwa, anafahamika, anajulikana na anafanya vitu watu wanavifuatilia, unatakiwa ulinde ile power ya mtoto wako au kile kipaji alichonacho ili kiweze kumnufaisha baadaye wakati upo au ukiwa haupo, vikaweza kumsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo nyota huwa zinazimwa, zinapotea kabisa katika kile alichokuwa anang'ara mtu au alichokuwa anajulikana nacho. Ili kuweza kuweka nyota yako sawa, tupigie simu zetu zitakazopita hapo chini au fika ofisini kwetu maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.